Jioni ya leo tutaangalia mwili wa mwanadamu una mifumo ipatayo 12. Mbinguni tutakapoingia kuna milango 12 pia. Lakini mitume wa Yesu hawakuwa 13. Walikuwa 10 na ngapi? 12. Lakini watoto wa Yakobo, ni ajabu sana, walikuwa 13, 12. Kwa nini 12? Mwanamke wa Ufunuo sura ya 12 alikuwa ana nyota, taji ya nyota 10 na ngapi? Kwa hiyo kwa nini anataja 12? Mwanamke anawakilisha kanisa, nyota inawakilisha nini? Tutakwenda huko tuzungumza habari ya 12. Kwa hiyo Mungu ana maana anapoweka, hajaweka vitu kwa bahati mbaya. Hajaweka vitu kwa bahati mbaya kabisa. Kwa hiyo leo tutaangalia katika zile 12, tutaangalia moja ambayo ni ya muhimu sana, tunaweza kuielewa. Fulani kuna kinywaji nimesema tumekunywa kinywaji cha uchungu. Hicho kinywaji cha uchungu ni kinywaji ambacho tumechanganya vitu vinne. Cha kwanza tumeweka kitunguu saumu, cha pili tumeweka kitunguu maji, cha tatu tumeweka tangawizi, cha nne tumeweka binzari manjano, halafu nikaongeza na vitamin C ambayo ni ndimu. Kinywaji hiki ndicho kinacholisha mfumo huu tunaoenda kuuzungumza, ambao mfumo huu unaitwa mfumo wa kinga ya mwili. Kinga ya mwili, na kwa lugha nyingine tunaita ni jeshi la askari walioko ndani yako. Yaani Mungu alivyokuumba, alivyoniumba, aliweka jeshi la askari wapambanaji, kwa sababu alijua shetani ataleta magonjwa. Kwa hiyo kwa sababu ataleta magonjwa akaweka ndani yetu jeshi la askari. Kwa hiyo kuna kitu kama hiki, kukitokea na machangamoto ya vita mahali mahali, mara kadhaa nchi nyingi hupeleka. Tumesikia habari ya Kongo, hata nchi yetu inapeleka wanajeshi wake huko. Tumesikia habari ya Ukraine, wanajeshi wengi kutoka mataifa mbalimbali wameenda huko. Kwa hiyo kuna wanajeshi ambao wao ni wanazunguka zunguka vitani kuweza kuangalia, na kukitokea changamoto kifaa hiki hupelekwa, inaitwa helicopter, kwa ajili ya kusaidia lile eneo ambalo lina changamoto. Unaona, hivyo kwenye mwili wako pia kukitokea umejikata mahali, wanajeshi wanakimbia, hawa wanajeshi hawa kinga ya mwili inakimbia kwenye lile eneo kwa ajili ya kurahisisha kuondoa vijidudu vilivyoshambulia hilo eneo. Kwa hiyo wakikupima, wakikuangalia kwenye damu yako wakaona kinga ya mwili ni nyingi, wanakuambia kabisa kwamba wewe una mashambulizi mengi kwenye mwili wako. Kwa hiyo kinga ya mwili ni kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa kuna aina tatu hivi za kinga za mwili. Ya kwanza ya cell zilizopo kwenye damu, lakini kuna askari wanaovalia mavazi tofauti tofauti ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa mfano jeshi la Kenya. Jeshi la Kenya, askari wanaomlinda rais ni Kenya au ni Uganda? Ni Kenya. Wanavaa mavazi ya rangi gani? Nyeupe. Kwa kwetu Tanzania, yule askari wa nyuma ya rais anavaa rangi gani mara nyingi? Kuna yule anayevaa nyeusi na mwingine jeshi la wananchi, si ndio? Lakini ushakumwona askari wa barabarani yule anaye nani barabarani kwa traffic amevaa jeshi za nguo za wanajeshi, jeshi nguo yake ni nyeupe, ili waweze kutambuana. Kwa hiyo ndani ya mwili wako pia kuna askari wanaovaa nguo nyeupe, wanaitwa white blood cell, au askari wanaovalia mavazi meupe. Ni hawa ambao wanaonekana hapa. Wao kazi yao ni kuzurura zurura, kuona kama kuna watu wabaya wameingia ndani ya mwili. Jamani, si tuseme amina? Mungu ametupendelea sana. Na hawa kwa kila mmoja wetu anasema ni kama trilioni moja ya hii hawa askari wako ndani ya mwili wako. Ni wengi sana, na wanapatikana kwa wingi kwenye viganja vyako vya mikono na kwenye wayo wa mguu. Unajua kwa nini wanapatikana kwa wingi maeneo hayo? Tukienda kutawaza, tunatawazia nini? Mikono wakati mwingine. Kwa kuna vijidudu tunavishika.
Tukifanya kazi kwenye udongo tunashikia mikono, si ndio? Kwa hiyo tukipata ajali kwenye mikono, wanakuwepo kwa wingi humu ili kurahisisha kuua wadudu. Nilipokuwa chuoni, mama mmoja aliyekuwa anatufundisha daktari huyo anasema, mimi mpaka maji ya kutawazia ninayachemsha, maana nimefanya research nimeona ya kwamba wadudu wanaopatikana kwenye maji ya Dar es Salaam ya kutawazia ni wana wadudu wabaya wanaweza kuua. Kwa hiyo maji ya kunawa mikono anachemsha, maji ya kuoshea mboga anachemsha kwa sababu ya hofu. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu licha ya kwamba maji hayo ni machafu, lakini watu hawaumwi na kufa kufa ovyo. Kinga ya mwili ambayo Mungu ameiweka ni ya ajabu. Haleluya. Kwa hiyo wataalamu wakipima wanasema, nyinyi mnaishije hapa? Wakija wazungu wanaugua, wenyewe Afrika mnaishije hapa? Mungu ametuwekea vitu vyema kwenye mazingira. Kwa hiyo kuna hawa askari hawa weupe wenyewe ni kama wale askari wanaokwenda kwa miguu. Kuna kikosi cha askari wanaoenda kwa anga, kuna kikosi cha askari wanaoenda kwa maji, kikosi cha maji, kuna kikosi cha askari kinachoenda kwa njia tofauti tofauti, lakini hawa seli nyeupe wenyewe wanakwenda kwa miguu, wanatembea kila mahali, wanachunguza nini kinaendelea, wako makini kabisa, ambao kwa lugha ya kitaalamu tunaoita phagocyte. Phagocyte ambao wakifika kwenye eneo wenyewe wanamkumbatia yule mbaya, akiingia adui wanamkumbatia, wakimkumbatia hawamwachii, yuko tayari yeye afe na adui. Kwa kila wakati wanakufa wengi zaidi kuliko wale ambao wanazaliwa. Kwa hiyo ukiwapatia chakula kizuri wanakuwa na nguvu ya kuwaua, wanamshika vizuri, halafu wanahakikisha adui anapokufa na yeye anayatoa maisha yake. Askari wa jeshi jeupe wanatufundisha pendo moja la pekee sana. Kristo akishughulika na dhambi alikuwa tayari kufa kwa ajili yako. Askari mweupe yuko tayari yeye mwenyewe, yeye askari mweupe afe kwa ajili yako. Kwa hiyo Kristo pia alikuwa tayari kufa kwa ajili yako. Jamani, tuna masomo ya kiroho tunaweza kujifunza ndani ya mwili wetu. Alright. Kuna wengine ambao wanaitwa lymphocyte. Lymphocyte wenyewe ni askari wapelelezi, wanakwenda wanachunguza, wanashika darubini, wanachunguza. Aha, jamani, huku kwenye kichwa huku huyu mtu amejikata na kuna wadudu wanaingia. Wanatoa taarifa moja kwa moja, wale phagocyte wanakuja wanasema tutandike hapa, wanatandika. Wanakuja wanachunguza kwenye tumbo, wanasema huyu mtu amekula chipsi mayai, na yale mayai yalikuwa na wadudu. Hawa wadudu watamfanya apate shida. Mwili unasema tumeni askari pale, wanakwenda kwa miguu, wanakimbia, wanafika pale, wanasema tumfanye aharishe. Sasa wakati mwingine unaaharisha, mwingine anasema jamani, nipeni kidonge nikate kuharisha. Kumbe ni mwili umesema ngwacha atapike au aharishe, kwa sababu huyu mdudu ni mbaya sana. Kwa hiyo bila kufahamu tunajikuta tunakunywa dawa, tunaacha ile kitu, na wale wadudu wanasababisha ugonjwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wa kwanza ni phagocyte, wa pili ni lymphocyte ambao wenyewe ni wapelelezi, wanaangalia. Okay. Wenyewe pia wana uwezo pia wa kuharibu virusi ambavyo okay, wana uwezo wa kuharibu, kwa sababu kirusi, kwa mfano kirusi akiingia ndani ya mwili wako, kirusi cha aina chochote, kirusi cha mafua, kirusi cha nini?
Papilloma virus.
Papilloma virus, virusi vya aina yoyote, vinachokifanya vinaingia kwenye seli yako, halafu vinaitumia seli yako kujizalisha. Sasa lymphocyte wana uwezo wa kwenda kumtandika kirusi. Ninaleta changamoto nyingine hapa. Kwa mfano virusi vya ukimwi vinaitwa upungufu wa kinga mwilini. Kwa mwenye HIV manake ana lymphocyte kidogo. Kama atakuwa na utegemezi kwa Mungu, akala vitu vya kufanya lymphocyte ziongezeke au CD4 ziongezeke, je, kinga zikirudishwa kwenye mwili, huyu mtu bado ana ukimwi, ana upungufu? Hakuna upungufu, si ndio? Kwa lymphocyte wakiboreshwa wanaweza kumharibu cell ambaye ana virus, na huyo cell akiharibiwa virus hawezi kukua. Asipoweza kukua, basi Lakini pia wanachunguza seli za mwili kama kuna vimelea vya saratani. Maana yake kama hatuna lymphocyte wa kutosha, saratani inaweza kutushambulia mahali mahali. Kwa mtu mwenye saratani anapaswa kuangaliwa kama lymphocyte za kutosha na ale vyakula ambavyo vitawafanya hawa seli waweze kuwa wa kutosha. Lakini pia huyu anazalisha kitu kinachoitwa antibodies. Antibodies ni zile zinazofanya mwili uwe katika hali yake ya salama. Aha. Sasa tuangalie kitu kimoja kinachotokea kwenye kinga ya mwili. Ushakumsikia mtu mwenye allergy anasema jamani, nikinywa maziwa yaani ninawashwa, au nikila samaki ninawashwa, au nikipata mold. Mold ni ukungu wa nyumbani, yaani siku nitapiga chafya nitakohoa mpaka nitawashwa, nitafuna pua mpaka nani. Au mtu anasema ana autoimmune disease. Autoimmune disease manake ni kama huyu mwenye mikono yake, yaani cell za mwili wake zinaanza kupambana zenyewe, autoimmune. Yaani askari wa kwenye mwili wako wamechanganyikiwa. Kwa hiyo wanaanza kujipiga wenyewe. Anasema wanakutana njiani, anasema hivi wewe ni wa hapa hapa? Anasema kwani wewe ni wa hapa hapa? Wanakudana, wanaanza kupigana. Ni hatari sana jamani. Ugonjwa wa autoimmune disease usikilizie kwa mtu tu, ni ugonjwa mbaya sana. Na unajua unatokana na nini? Sana sana ni ulaji wa vyakula vyenye, yani iko hivi, unakula vyakula vya wanyama alafu vinaingia kwenye, na vyenyewe vina yani wanyama, seli za wanyama na seli za kwetu zinafanana kwa kiwango fulani. Kwa hiyo wakiingia wale wa wanyama, wakwako wanaanza kujiuliza, hivi huyu ni mgeni au ni wa kwetu? Wanamtandika, wanasema ngoja tumtandike. Wanamtandika na yeye anawatandika. Baadaye wanachanganyikiwa, wanasema labda hawa wote wanachanganyikiwa. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua tahadhari sana kwenye habari za vyakula. Tuzungumzie habari ya allergic disorders, yani ma allergy haya yanatokanaje? Kuna hii hormone inaitwa histamine. Unaweza kuisemea? Okay.
Histamine ni aina ndani ya mwili kuna vichocheo vinavyozaliwa ambavyo vyenyewe kazi yake ni kemikali ambayo inazaliwa kuratibisha program zinazoendelea ndani ya mwili. Kwa mfano, tunapokula kuna kemikali ambayo lazima izalishwe ili kile chakula kimeng'enywe, kivunjwevunjwe na baadaye kifyonzwe. Kwa hiyo moja ya homoni ambayo huwa inazalishwa ni hii ya histamine. Yenyewe inazalishwa wakati ambapo umeingiza kitu ndani ya mwili ambacho kinaleta madhara. Kwa hiyo mwili unapoangalia unatakiwa uzalishe kemikali ambayo itaenda kuzuia madhara ya kile kitu. Kwa mfano, watu wengi labda anakuwa labda amekula samaki, zile samaki zina kemikali ambayo itaenda kuharibu mwili. Kwa hiyo hii kemikali ya histamine inazalishwa kwa wingi ili kwenda kuzuia madhara ambayo yatatokana na kile kitu ambacho yule mtu amekula chenye kemikali. Kwa hiyo utakuta mtu akienda hospitali, na moja ya dalili za kuonyesha kwamba histamine iko juu ni kwamba unakuwa unahisi kuwashwa, unawashwa, unapojikuna unaona kama unapata michubuko. Hiyo inaonyesha kwamba histamine iko juu kwa sababu kuna kitu fulani ambacho umekila ndani ya mwili au kemikali ambayo imeingia kwa njia ya ngozi au kwa njia ya upumuaji ambayo haipatani na mwili wako. Kwa hiyo kinga ya mwili inakuwa imezalisha ile histamine kwa ajili ya kuzuia madhara ambayo yanaweza yakatokana na kile kitu ambacho kimetokea ndani ya mwili.
Okay. Yeah. Kuna kitu kinachoitwa ushawahi kumsikia mtu anasema ana arthritis, ya baridi yabisi? Ehe.
Hii nayo na kisukari ni magonjwa ambayo kama kinga ya mwili ingekuwa sawa, kama cell na hizi seli hizi viwambo vya uhai hivi vingekuwa sawa, maanake haya magonjwa yasingetajwa kwetu. Lakini kwa nini yanatajwa? Kwa sababu lifestyle, mtindo wa maisha umepelekea hivi vitenda kazi ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mwili wa mwanadamu visifanye kazi katika ule uasilia wake ambao Mungu ameweza kuviratibisha viwe vinafanya kazi. Na kitu cha kibaya zaidi kinachotokea ni hiki, ni kwamba Mungu amewapatia kwa mfano askari wanaofanya kazi kama divers, kama hawa askari, jeshi la askari wanaofanya kazi chini ya maji, yaani wenyewe wanafanya kazi baharini humo, wanaogelea, huwa wana mitungi ya gesi mgongoni. Ule mtungi wa gesi unamsaidia kupumua akiwa humo, na mazingira yale ya maji wana mavazi maalum. Kwa hata kinga ya mwili ina mavazi maalum ya kumsaidia afanye kazi vizuri na hewa iwe ya kutosha. Sasa ikiwa damu yako itakuwa na pH, pH ni nini? Ni kipimo cha uwepo wa hydrogen nyingi, nasema negative, yaani kuna kitu kinizungumza ni unyongonyongo na utindikali. Oh, asante sana Kiswahili hiki ni acidity and alkalinity. Alkalinity ndio unyongonyongo, acidity ndio utindikali. Kwa hiyo damu yako ikiwa katika hali ya utindikali au acidity, maanake askari wako hawawezi kupigana, wanakuwa wamenyong'onyea. Sawa na mtu anataka kukusaidia, wewe unamziba pua. Ah, jamani nitoe pua, nataka kukusaidia, wewe unamziba pua. Hatari sana, si ndio? Yaani anataka kukusaidia wewe, yaani unapigwa huku alafu unarudisha mkono nyuma, unamziba pua ili asikusaidie. Anasema ni ondoa mikono nikupiganie. Sasa mara nyingi tunakula vyakula ambavyo vinashusha pH, wakati hizi cell nani hizi kinga za mwili zinafanya kazi vizuri kwenye pH ya 7.3 mpaka 7.5. Yaani ni kipimo hicho cha utindikali na unyongonyongo. Kwa hiyo ikishuka zaidi nani hao nani immunity yako, hiyo seli zako za ulinzi hazifanyi kazi vizuri. Kwa unashangaa mbona mimi? Afu unaweza ukashangaa hapa tumekaa wote kama hicho kipimo hakiko vizuri, ukashangaa mbu ndani ya nyumba wanakufuata wewe tu. Unajiuliza jamani, mimi nina nini? Wanaambia damu yako ni tamu, wadudu wanaipenda. Nini maana yake? Maana yake utindikali kwako ni mwingi kuliko unyongonyongo. Kwa hiyo mwili, ili kinga za mwili zifanye kazi vizuri, zinahitaji unyongonyongo kiasi, sio unyongonyongo mwingi au unyongonyongo. Na unyongonyongo au utindikali unaharibiwa kwenye sufuria. Pale unapoanza kukaanga kitunguu maji chu, maanake hapo ndio umetengeneza utindikali. Ukitanguliza kitunguu maji na nyanya alafu mafuta yakafuata juu, umetengeneza unyongonyongo. Kwa hiyo Bwana atusaidie, nadhani tutakuwa na darasa la mapishi soon. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amina. Amen. Nikaribishe kama kuna swali.
Mimi nilikuwa nasema unaweza unaenda hospitali kupima, wanakwambia una seli. Sasa seli zinatokaje mwilini?
Hauna?
Seli.
Aha. Ni siri gani hizo unaosema hazipo? Lazima wakuandikie ni seli gani ambazo zimepungua. Huwezi ukakosa kabisa seli, ila unazo zimepungua. Ndio maana anasema una upungufu wa kinga. Maanake hizi kinga za mwili hizi zinazalishwa kwa mfano huyu bwana huyu amepatikana na virusi vya ukimwi, hana seli nyingi za kutosha za kinga ya mwili, unamwona. Kwa hiyo wamempima, wamekuta CD4 zake badala ya kuwa 1000 ziko 200. Badala ya kuwa 1000 ziko mia ngapi? 200. Huyu hawezi, hana hizo seli, zimepungua. Zimeenda wapi? Vile virusi vile vimeua. Vikiingia vinamkamata vinaua, vinakamata vinaua, vinakamata vinaua.
Lakini huyu bwana anauliza sasa, jamani, umesema sasa hizo kinga za mwili, tutawezaje kuimarisha kinga ya mwili? Tumalizie au tumalizie kesho? Tumalizie tu. Okay, sawa sawa, basi ngoja tumalizie. Cha kwanza, lazima uvute hewa nzuri ya kukutosha. Hebu tunaweza tukakaa bila kuegamia kiti namna hii. Ehe, mama simtoe. Tunafanya zoezi la kuvuta hewa. Kwa hiyo unakaa hivi upright, tujaribu upright kama alivyokaa Simtoe. Yaani hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hiyo posture hiyo. Ninaitamani hiyo posture. Namna hiyo, yes. Kwa hiyo unakaa namna hiyo, tumbo liwe mbele la kutosha, alafu unavuta hewa. Wakati unavuta hewa, hakikisha tumbo linafutuka kuja huku. Alright. Wakati unatoa, hakikisha tumbo linaingia ndani. Kwa hata wakati unapolala jifanyishe hilo zoezi mara kadhaa. Tuvute tena, tutoe
Mama, umeelewa? Ukiivuta unabana kwa muda, alafu unaanza kuiachia kidogo kidogo.
taratibu taratibu. Tutafundishana vizuri kwenye mazoezi, wakati wa mazoezi kesho asubuhi, ili kinga yako ya mwili. Tunakumbuka tulisema kwamba kinga ya mwili haifanyi vizuri, anataka kukusaidia wewe unamziba pua asipumue. Kwa hiyo ukiwa na oxygen ya kutosha kwenye damu, high saturation of oxygen, oxygen ya wingi kwenye damu, kinga ya mwili inasema okay, haya ndio mazingira. Anapatikana mtu kichwa ambaye hafai ndani ya mwili, anamtandika. Okay, kwa hiyo hewa safi inasaidia kinga ya mwili ifanye vizuri. Kwa mfano maeneo ambayo wana viwanda vya cement, ile hewa chafu chafu ile inasababisha kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo kama unakaa maeneo hayo, jitahidi uhame, uende mahali ambapo kuna hewa njema, hewa nzuri, kwenye miti miti ya kutosha. Kitu cha pili kinachoimarisha kinga ya mwili, unywaji wa maji. Unywaji wa nini watu wa Mungu? Kwa nini maji? Kwa sababu maji yanaondoa ule utindikali wakati mwingine. Unashangaa damu la mtu limekuwa lizito, hanywi maji, limekuwa lizito kama tone la asali. Sasa hiyo kweli itatembea vizuri? Kwa hiyo ukinywa maji, damu inakuwa nyepesi, inakimbia kwenye ubongo, inakimbia na wale inapokimbia wale askari wanakwenda na wenyewe chap chap. Ikiwa nzito, na wenyewe wanakuwa wazito kutembea. Yeah. Unywaji wa maji unaboresha kinga ya mwili. Lakini pia kama ulivyoona hapa kwenye picha, huu ni mshipa wa damu huu. Hawa askari wa jeshi jeupe hawa wanakimbia. Hawa ni askari wa jeshi jekundu, white blood cells. Hawa wamevalia mavazi mekundu, hawa wamevalia mavazi meupe. Wanakwenda kwa kasi kusaidia mahali ambapo pana changamoto. Okay. Lakini kinachosaidia kingine kinga ya mwili iwe imara, kuoga jamani, kuoga maji, hasa maji ya baridi sana na maji ya moto moto. Inaitwa contrast bath. Yaani kuna wakati unajimwagia maji ya moto moto, afu unachukua maji ya baridi kabisa unajimwagia. Kinga ya mwili ina furahi kabisa huko ndani, inafanya mambo vizuri. Kama aka katoto kanamwagiwa ya moto hapo, kamefurahi. Wacha yaje ya baridi, kanaruka kabisa. Aha, kuoga. Lakini kitu kingine kilichosaidia kinga ya mwili iwe vizuri inaitwa sunbath, kuota mwanga wa jua au kuoga jua. Kuoga jua inamaanisha nini? Jitengenezee bafu la nje, mahali ambapo watu hawatakuona wala hapana magorofa. Nenda hapo, vua nguo zako zote zote kabisa, halafu weka kitanda chako au godoro lako au mkeka wako, lala pale kwa muda wa dakika 30. Inasaidia mishipa ya neva kuamka, inasaidia kinga ya mwili pia kuamka vizuri, na viinilishe kutembea kwa kasi, na damu nyingi ikaitwa kuja kwenye mishipa ya damu, ikachukua vitamin D, ikasafirisha ile nguvu ya ambayo inatoka kwenye mionzi ya jua. Maana neno la Mungu linasema wote wamtumainiao Bwana, jua la haki lenye uponyaji mbaoni mwake litawazukia. Kwa hiyo ukienda kwenye jua kuoga jua, sio kuoga juani maji, kuoga juani, yaani wewe kaa tu pale juani, utashangaa baada ya nusu saa jasho limetoka la kutosha, na ile jasho linapotoka, kinga wa mwili wanafurahi hivi kwamba wanafanya kazi vizuri. Lakini kitu kingine, mazoezi.
Tumekuwa tukienda mazoezi mara kadhaa, tunatembea, mazoezi ya kuogelea, mazoezi ya kutembea, mazoezi ya kulima, mazoezi yanasaidia kinga ya mwili pia iwe imara. Wale watu wasiofanya mazoezi, wanaofanya kazi za kukaa tu, wakati mwingine wana changamoto ya upungufu wa kinga ya mwili sana sana. Okay. Kwa hiyo kuna mazoezi ya kuruka kamba, kuna mazoezi ya kuogelea hapo kama tulivyosema, lakini kuna mazoezi mazuri ya kuendesha baiskeli. Kuendesha baiskeli ni zoezi moja zuri sana kwa ajili ya kuboresha kinga ya mwili. Okay. Lakini kitu kingine kinachoboresha kinga ya mwili ni inaitwa adequate sleep, usingizi, pumziko la kutosha ingalau masaa 8 kila siku, ambao usingizi huu unapatikana kuanzia saa 3 mpaka saa 10, saa 11. Tunasema masaa 2 kabla ya saa 6 ya usiku. Ni usingizi ambao unaboresha kinga ya mwili. Kwa kama hukulala saa 3, sahau kwamba, au hukulala masaa 2 kabla ya saa 6, sahau kwamba kinga yako ya mwili itakuwa imara zaidi. Kwa na sisi tufanye haraka hapa tumalize tukalale jamani. Amina. Yeah, kwa hiyo jambo jingine linaloboresha kinga ya mwili ni imani katika uwezo wa Mungu. Muombe Bwana, mtumainie Bwana, uwe na furaha, usiwe na kinyongo, usinung'unike moyoni. Bwana ni mwaminifu, atarejeza kinga mahali pake. Lakini kitu kingine kinachorejeza sana kinga ya mwili ni mlo mkamilifu. Hebu hapo unaona nini jamani? Mmoja nitajia alichokiona. Ehe, mahindi, carrot, hoho, nini kingine? Nyanya, soya. Ehe, nini kingine? Maharage. Kuna brown rice hapa naiona, kuna maharage hapa, kuna shairi hapa. Ayayaya, kwa vyakula hivi vinamlisha kinga.
Brown rice.
Brown rice ni wali ambao haujaondolewa kiini. Mchele usioondolewa kiini una ganda lake pamoja na kiini chake, sio ule mweupe ambao umekobolewa mpaka ukipika jirani anasema jamani, hii nyumba ya pili wamepika wali. Ule una wanga wa kutosha, halafu hauwezi kulisha kinga ya mwili. Kwa hiyo ukitaka kuwa na kinga imara, nenda pale mashineni na mpunga wako, ambie jamani, mimi nimenyee, usiukoboe, umenye. Unamenywa, mashine zinamenya, unakuwa na chuya nyingi kidogo kitu na uchambua, kwa sababu unajua unachokitaka. Sio wote unakuwa na chuya nyingi, lakini unakuwa vizuri. Mimi ninakula brown rice, ninakula wali uliomenywa pia. Amina. Alafu kitu kingine kinachoimarisha kinga ya mwili ni mafuta yanayotokana na mbegu mbegu. Mafuta yanayotokana na mbegu mbegu, kwa mfano mafuta ya nini? Ya alizeti, safi kabisa. Mafuta ya nini mengine? Nazi, yanaimarisha kinga ya mwili. Alafu mafuta mengine yanatokana na nini? Walnut, eh? Walnut ni mbegu mbegu ambazo zinatoka kwenye mti mmoja ambayo inafanana na ubongo kabisa, lakini hapa ninaona kuna furu. Kwa Kiswahili wanaitwa furu. Matunda haya ya porini, Mifudu, kwa Kisukuma wanaita mifuru.
Mifugo
Mifudu, yani ni matunda moja mazuri sana ya porini haya, yanaimarisha matunda ya porini meusi.
ya porini meusi.
Hapa nyumbani nina mti wake, lakini ninaona almond hapa, ninaona flaxseed, ninaona korosho. Ni vyakula vinavyoimarisha sana kinga ya mwili. Lakini omega 3 pia zinaonekana kuwa zinafanya vizuri sana kuimarisha kinga ya mwili. Sasa omega 3 tunaipata kwa wingi, utakuta wataalamu wakikwambia kwamba wanapatikana kwa wingi kwenye samaki na vitu vingine ambavyo wana nyama labda au ubongo wa ng'ombe, wanasema ndio una omega 3 ya kutosha. Sikia mtu wa Mungu, iko hivi, omega 3 inapatikana kwa wingi, kwa wingi. Kitu cha kwanza kinachoongoza kuwa na omega 3 ya kutosha ni flaxseed. Flaxseed ni nini? Ni mbegu ambazo ukienda supermarket unaziona, ukienda Kariakoo kwa nchi yetu ya Tanzania unazikuta, unaambia tunaomba mbegu za flax, unazipata kwa bei rahisi kabisa. Alafu kuna njugu mawe. Jamani, hata njugu mawe zina omega 3 kiasi, zikifuatiwa na chia seed. Yani cha kwanza kuwa na nyingi ni hii tunaita Flaxseed, alafu inafuatia chia seed, ni mbegu za chia hizi, alafu na hivi vitu vingine. Na walnut pia zina hizo omega 3 ya kutosha kwa ajili ya kusaidia yale mafuta, yanasaidia kinga ya mwili inapata chakula chake na inakuwa imara, pamoja na kulisha ubongo pia unaoratibisha matendo yote ya hiyo kinga ya mwili. Lakini vitu vinavyoharibu kinga ya mwili, cha kwanza ni nini jamani? Hiki unachokiona katika screen, baga. Inaharibu kinga ya mwili, na chips pembeni hapa, na cheese mahali fulani, na mnofu hapo katikati. Vinafanya unyongonyongo unapungua kwenye mwili, asidi inaongezeka. Lakini kitu kingine kinachoharibu kinga ya mwili, chocolate, soda, cakes na nini hizi zingine tunazihitaji, ice cream, biscuit, Hivi vyote vitu vyenye sukari hivi vinafanya kinga ya mwili inakuwa dhaifu. Kwa kama tumekula vitu hivi, maana yake kinga ya mwili kwetu, ndio maana maradhi yanatushambulia. Tumejitilia sumu tamu kwenye midomo yetu na miili yetu inakufa taratibu kwa uhakika. Bwana si aturehemu jamani. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Jamani, mkaniletee kafanta au ka Coca-Cola, kumbe unajitandika na ni mgonjwa, unaongeza utindikali ndani ya damu yako mwenyewe. Jamani, mgonjwa tumpelekee chai. Chai yenyewe imeweka nini? Majani ya chai na sukari. Kinga ya mwili inaona nini kimekuja, zinajificha, zinataka kupigana, zimepigwa. Kwa nini? Zimelewa ile kafeni ya kwenye majani ya chai pamoja na sukari yenyewe. Oh, Bwana tusaidie. Vinywaji hivi vyote si rafiki kwa kinga ya mwili, si rafiki kabisa. Kwa hiyo kinywaji rafiki kuliko vyote ni maji, na maji ya madafu. Wow, wanapenda maji ya madafu kinga ya mwili ya, na juisi za matunda ya. Kwa hiyo
Kwa hiyo tukipata nafasi tunywe maji ya madafu angalau kila siku.
ya, tafadhali. Na kitu kingine, ukitaka kuboresha kinga ya mwili, hebu jitahidi uache, kama kuna unakunywa pombe, achana na pombe. Pombe inaharibu kinga ya mwili. Pia kama unavuta sigara au maeneo ambayo watu wanavuta sigara, ondoka hayo maeneo, sio salama. Lakini kahawa pia inapunguza, achana na unywaji wa vitu vyenye kafeini na kahawa. Pombe inadhihaki, pombe inaleteleza hali ya ubongo kulewa na usiratibishe vizuri mwili. Kwa hiyo na sigara vile vile zinaharibu sana mwili wa binadamu. Kwa hiyo vinaharibu mapafu. Kwa hiyo kinga ya mwili ikienda hapo haitafanya kazi kama inavyotakikana. Kwa hiyo unaweza kusema mimi sivuti sigara, lakini mtu anayevuta ule moshi ambao mvuta sigara ameshavuta unamharibu zaidi kuliko yule aliyevuta sigara. Yaani ukiona umepita mahali kwa sikia harufu ya sigara, wewe umeathirika mara mbili zaidi kuliko aliyeivuta. Yes. Kwa hiyo ni cha kukikimbia hiki kitu. Ukiona moshi wa sigara au mtu anavuta sigara pale, bora hata kubadilisha njia. Yeah, second hand smoke ni mbaya zaidi. Haya, hapa kuna kakinywaji kazuri kakeusi, anaita kakokoa. Caffeine, ina caffeine hii, na hizi soft drink, vinywaji hivi vinaharibu kinga ya mwili kabisa kabisa. Lakini hii caffeine inayopatikana kwenye hizi kokoa na majani ya chai zinasaidia pia, zinasaidia kuongeza msongo wa mawazo wa akili. Wanasema depression ni msongo huo, anxiety, irritability. Yani mtu anakuwa, yani ukimgusa tu kidogo atawaka, atakuamshia, hey, atakutajia maneno yote, sema huyu mtu vipi? Kumbe hivyo vitu, hiyo caffeine imejaa kwenye mwili, kwa hiyo inamfanya yani anakuwa self defense, yani anajikinga mwenyewe, usiniguse. Kwa hiyo caffeine ni mbaya.
Shajua kuna shida.
Yeah, akishajua ni kuna shida, caffeine ni mbaya. Lakini pia Kuangalia aina za madawa ambayo tunayatumia, kwa mfano madawa ya kulevya, pia nayo inapunguza kinga ya mwili sana sana. Lakini kuna aina nyingine ya madawa ambayo tunajipendekezea wenyewe, nasema kichwa kinauma, jamani nichukulieni Diclopa. Nini kimeuma, tumbo linauma, anasema nichukulie Flagyl. Wewe ni daktari? Yaani watu tumegeuka kuwa madaktari sisi wenyewe. Tunajua prescription za madawa kuliko hata madaktari. Yaani kichwa kikiumaga tu unakunywa Diclopa, kichwa kinakata. Ngapi? Mara ngapi? Kumbe kichwa kimeuma kwa sababu hajanywa maji, kwa ametia sumu ndani ya damu yake mwenyewe. Kichwa kingeuma angekunywa maji kingepoa, au angevuta hewa ya kutosha kingepoa, lakini amejitilia madawa. Kwa hiyo madawa haya nayo hayaponyi, bali yanaleteleza, yanahamisha ugonjwa. Ili tuwe na familia yenye afya kamili, tudumu katika upendo, tukiatie hayo. Kihisia umeumizwa, nenda mahali mtafute Yesu, yeye atazituliza hizo hisia zako. Ndipo kinga yako ya mwili itakuwa imara zaidi, hasa pale unapokuwa na furaha moyoni na unapoutazama msalaba wa Calvary, ya kwamba yote yalimalizwa msalabani. Amina. Kwa kuna ugonjwa, jiambie nao ulimalizwa msalabani. Kinga ya mwili ni dhaifu, jiambie yote yalimalizwa nini? Msalabani. Hata kama una HIV, jiambie moyoni mwako yote yalimalizwa msalabani. Hata kama ni ugonjwa mbaya kiasi gani, mwambie Yesu, Yesu, yote aliyamaliza msalabani. Ukiwa na hiyo furaha, mwili una kitu cha nguvu cha kuweza kujisaidia wenyewe kupona. Kwa hiyo basi, Bwana atubarikie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Tunapokuwa tunakwenda kwa mapumziko, tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi. Tunakushukuru kutufundisha. Jina lako lihimidiwe, kwa maana tumeomba haya kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amen.